Shukran, shukran. Naam, na kupata vyema kutoka studio zetu Mutiso. Kama unavyoona hiki kirusi cha Corona Virus ama ukipenda COVID-19 kimeweza kuwashtua wengi duniani, ambapo kimeshtua hadi nchi yetu ya Kenya, ambapo kimeweza kuingia hivi majuzi. Kama unavyoweza kuona nchi imeishi kupita pita watu, lakini hivi sasa kwa leo unaona watu wanapita mmoja ama wawili, mtazamaji. Hivi hiki kirusi cha corona tutaweza kukiweza kweli? Ambapo unaweza niona hata mimi mtangazaji wako wa leo nimeweza kuvaa glavi ambayo inaweza kunizuia na hiki kirusi cha corona. Kama unazoona, nilikuwa nimesema hapo awali kwamba hii njia imeweza kuzoewa sana kupitiwa na Wakenya wengi. Hivi sasa hatujui wameweza kwenda makwao ama imetokea vipi, lakini kidogo naona kuna mmoja wetu ameweza kujiunga nasi hivi sasa. Tunataka kusikia maoni yake kuhusu hiki kirusi cha corona. Kama unaweza tupea dakika zako kidogo, kaweze kutuambia kwa majina unaitwa nani na hiki kirusi cha corona unaona mapendekezo gani utaweza kupendekeza serikali kwako?
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kwa majina kwanza mimi asante sana. Kwa majina kwanza mimi naitwa Wafra. Nimetoka kule katika nini ile constituency ile ya Busia. Nimetoka katika kaunti ya Busia. Sasa mimi kwanza ni mtu wa potapota. Niendesha kwa potapota. Sasa nimesikia kwanza government wamesema watu warutiko ushako. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Manake potapota ndio inatupatia chakula. Watu wanaendesha potapota wako na malon. Hiyo potapota lazima ulipe na pesa na hakuna pesa. Alafu niko na kitu kingine nilikuwa naona yako government inastahili kufanya. Kama sasa hii wanasema tuende ushako. Tunaendaje ushako? Na kule kwanza shushu yangu hakuna facilities. Shushu kwanza wanasema ile antibodies yake imeseeka seeka. Akishikwa na hii corona atatuacha kesho. Kwa hivyo haina hacha mimi niende ushako nipelekee shushu yangu hii kitu inaitwa corona. Alafu kitu ya pili. Kwa hivyo tukae hapa mtaani. Tukae tu, hakuna mambo ya kwenda nini ushako. Kitu ya pili naweka government ifanye hivi. Wale watu wanalipa yako tax. Hii miezi wanasema wasifanye lockdown. Tukae tu kwa nyumba lakini tupatiwe pesa. Hii naona government tupatie hata kama ni shilingi 30,000. Hiyo inaweza tusustain hata kama ni miezi 3 ama hata miezi 2 hivi. Alafu kitu kingine government pia ifanye iensure mswada ingine, mswada ya hawa watu wanaitwa malandlord. Malandlord wasilipishe pesa. Tukae miezi 3 bila kulipa nini rent. Hiyo itakuwa kitu mzuri sana. Alafu tukiwa kwa nyumba, nimefikiria kwa kitu moja. Pale landlord watengeneze kitu, manake nikipanda yako stairs kama nyumba yangu. Nikipanda stairs najipatanga nimeshikilia ile chuma ya kupa ile ukipanda stairs kuna chuma huku kando kando. Lazima utashikilia hiyo chuma. Wafanye mswada fulani ambayo itakuwa ni chambo la busara ya kuzuia ile watu kushika pale kwa chuma. Waweke ka mswada fulani ka kinke hiyo chuma. Alafu pia landlord waangalie pia hii mambo na switch. Watuletee kitu ama tutoe hiyo switch. Maana saa ingine unaenda una switch taa. Si ume switch taa. Umeenda umeosha kwa mkono. Anasema tuoshe mkono katika after every 1 minute. Every 1 minute tunaosha mkono. Nime switch taa, nimeenda nimeosha kwa mkono. Kirusi nimeacha pale kwa taa. Nakuja tena nawasha nasima taa. Si nimeshikwa tena kirusi. Mtoto yangu pia. Kwa hivyo hiyo ni kitu government iangalie sana. Halafu pia kitu kingine, government iangalie mambo na kulipa na pesa ya mkononi. Hii inaitwa coin ama noti. Inashikisha sana hii corona. So tulipe kila kitu, tulipe na kitu inaitwa M-Pesa ama Airtel Money. Maanake M-Pesa inamaanisha hata kama ni potapota nitalipa mbao. Hata kama ni kitunguu nimenunua 10 pop, naweza lipeko na M-Pesa. Kitu yote hata matatu nilipeko na M-Pesa. Hiyo ndio naona mambo mzuri government inastahili kuangalia. Badala manake tukiendelea namna hivi tutakuwa kama Italy. Tutafungiweko tu kwa kinyumba, tufungiweko tu manake hii corona kwanza nimeona Wakenya wako na msaa nayo. Wanafikiri ni msaa. Hii kitu ni mserious.
Naam, kama umesikia maoni ya cut. We umecut bana. Cameron, turudi studio.
Mmesema hiyo part ya government mtaeka, hamtaacha hiyo.
We toka hapa.
Hiyo part ya government.
We toka.
Government kutupatia pesa ni important.
Alafu ni wauruseko au watu wa Fuliza watafanya yako ache.
Huyu si atoke hapo.
Maanake watu wa Fuliza watalipa ache sasa.
Twende studio, twende studio.
Eh?
Ulicut. By the way ulicut.
Msikatae kuweka hiyo part ya government.
By the way umecut.
Government kutupatia yako pesa.